Ndugu wasikilizaji, mimi ni Askofu Profesa Victor Thaddeus Chisanga. Hakika amini ni kwamba nimetumwa tena na Mungu nije ninene yale ambayo Mungu anataka ninene leo, na kama ambavyo nimekwisha kuwashuhudia kwamba usinene isipokuwa una dhabihu nzuri. Dhabihu ni mwili uliotolewa kwa mifungo. Siku ya tatu jana hujanywa, akaniambia ndipo unene. Leo ni siku ya nne. Nilikula Jumanne na leo ni Alhamisi, na leo ni Jumamosi. Nilikula Jumanne, kula na kunywa Jumanne, sijala sijanywa hadi leo. Sasa hivi ni usiku wa kuamkia Jumapili, ni usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili. Amina. La kwanza kabisa ili ninashuhudiwa na Roho wa Mungu ndani yangu, nashuhudiwa na Roho wa Mungu ndani yangu kulipongeza bunge letu, kulipongeza bunge letu. Na katika jinsio sina budi niseme kulipongeza bunge letu tukufu kwa kuzingatia taarifa ya CAG. Kwa kweli hakika mnapaswa kupongezwa wabunge wa bunge letu. Sina budi niseme bunge letu tukufu. Hakika mwelekeo huu ungekuwa ndio wenyewe wakati wote, Tanzania ingepona, tena ingelipona. Kwa wabunge, hongereni sana. Ninashuhudiwa kabisa na Roho wa Mungu ndani yangu, niwapongeze. Narudia, leo ni siku ya nne, sijala sijanywa. Nawapongeza wabunge wote, Mungu awabariki sana. Sasa kwa habari ya ujumbe wa leo, Mungu akasema kwa mujibu wa Mathayo 7 mstari wa 7, kinachotufunga Watanzania au Watanzania tumefungwa na katiba mbovu. Tumefungwa na katiba mbovu. Wapendwa, Mungu anasema Watanzania tujue kwamba Watanzania kama taifa kwa sasa tumefungwa na katiba mbovu. Ni Roho Mtakatifu amesema, wapendwa, akasema kwa mujibu wa Mathayo 7 mstari wa 7, Watanzania mmefungwa na katiba mbovu. Akaendelea kusema, katupa ujumbe mwingine, akasema ya pili, kwa mujibu wa Efeso 2 mstari wa 13 na 14 na hasa 14, Mungu anasema kiambaza kilichotutenga Watanzania ni katiba mbovu. Kiambaza ambacho kimetutenga Watanzania na mpaka tunakoelekea ni kubaya, kwa maana tumetengwa. Tumetengwaje? Tumetengwa kwa namna kubwa mbili. Kama chama chetu tawala cha CCM huko kinagawanyika, ni kutengwa kwa namna moja. Sababu katiba mbovu. Mungu amesema sababu ni katiba mbovu. Ya pili, chama tawala cha CCM na chama kikuu cha upinzani Chadema, they don't seem to be in good terms. Maana kama mtu atasema paa angani, nitakufuata huko huko, anamwambia mwenzake, wewe unatembea na chopa helicopter, paa angani, nitakupa mafuta upae nikufuate huko huko. It sounds kwamba no, the country is going bad. Kama wanao weza kumudu au wanatafuta wasafiri kwa helikopta wafike mahali kwa wepesi, useme msisafiri kwa helikopta, mkisafiri nitawafuata huko na kuwatungueni. This is a bad connotation, wapendwa. Kwa hiyo kuna kitu kimetutenga, ni katiba mbovu. Tusimlaumu yeyote, hapana, ni katiba mbovu eh? Kwa mjibu wa Efeso 2 hasa mstari wa 14, kiambaza kilichotutenga wa Tanzania ni katiba mbovu, wapendwa. Mungu ndiye anavyotuambia. Alafu Mungu akaendelea Kwamba katiba mbovu imesababisha Watanzania walio wengi kuwa wakiwa. Katiba mbovu hii, wapendwa, imesababisha Watanzania walio wengi, na labda na mimi nijiweke, tulio wengi kuwa wakiwa. Kuna wakiwa Tanzania ambao ndio wengi na ambao sio wakiwa, okay? Okay. Lakini wachache sana. Lakini katiba mbovu imesababisha Watanzania walio wengi kuwa wakiwa. Kwani ukiwa ni nini? Unaweza ukadefine ukiwa unavyotaka, lakini mimi na define kama Roho wa Mungu anavyonisaidia, anavyonishuhudia define. Ukiwa ni hali ya kuachwa pweke, hasa katika vipindi vigumu kama vya uchaguzi. Wananchi wa Tanzania wanaachwa pweke, bila msaada, bila ulinzi, bila mtetezi. Pweke dhidi ya kitu gani? Wanaachwa pweke katika kudai haki zao, kutaka kudai wapate wanachokitaka, wanaachwa pweke. Kwa vipi? Vyombo vikuu ambavyo vinapaswa kuwasaidia normally, ninazungumza, is not with them. And I have to try and be very, very specific. Kuwa wazi, dhahiri kwamba wakati wa vipindi hasa vya uchaguzi, Watanzania wengi wanaotaka mabadiliko wanaachwa pweke. Vyombo ambavyo vinapaswa vihakikishe haki inatendeka, ambacho ni mahakama, polisi, usalama, ulinzi, wanaondoka wanakwenda wanaambatana na rais kwa sababu aliwachagua na kuwapa madaraka kwa misiri ya hongo. Wapendwa, hatuwalaumu kwa sababu ndivyo alivyochaguliwa na rais. Kwa hiyo rais anapokwenda kwenye uchaguzi, hakuna rais hata mmoja duniani ambaye anapendwa kushindwa kwenye uchaguzi. Wapendwa, and I'm telling you, there is no single president in the world, all over the world. Kwa rais yote atakayepata mwanya wa kuchukua vyombo vikuu vinavyopaswa kusimamia kweli, haki na prosperity ya nchi katika ukweli wote na haki yote, vile vyombo vile vinapokuwa vimepewa mamlaka au madaraka hayo na mtu mmoja anaitwa rais, hakuna jinsi, wapende wasipende, lazima waambatane na huyo mtu, kwa sababu wasipofanya hivyo ataondoa. Sasa hiyo hatulaumu hiyo, wala rais hatumlaumu, wala vyombo ambavyo vimeangukia katika tatizo hilo hatuvilaumu. Katiba ile mbovu ibadilishwe mara moja. Mungu anaagiza ibadilishwe mara moja. Sasa Watanzania tukiwa wagumu tunajitakia mabaya. Huyu atapewa upanga huku na atapewa. Maana wengine wanaona kwamba wao ndio wana nguvu, nguvu ya dola. Wanaona wengine hawana. Watapata na haya mabunduki pupu, nao watatafuta kwa namna fulani. Mwisho wa mwisho nao watatafuta. Haiwezekani kaendelea hivi, kwa sababu imekuwa wazi, obvious. Inapofika vipindi vya uchaguzi, wananchi wanaotaka mabadiliko wanabaki pweke, rais na vyombo vikuu vya taifa ambavyo ameviteua viongozi wao, amewapa madaraka yeye, vinapatana na rais kuhakikisha kwamba rais anakwenda kushinda kwa vyovyote vile. Sio kushinda, kutangazwa kushinda, sio kushinda, no. Wanakuwa atatangazwa kushinda kwa vyovyote vile. Ndivyo nchi ilivyo leo. Kuna mtu anayebisha? Kuna ambaye hajui? Nitashangaa kama kuna mtu ambaye ni mzima na ana akili timamu hajui haya. Mambo yamekuwa wazi, black and white. This what is happening today katika chaguzi za leo. Kwa unapokwenda uchaguzi, mahakama na rais, polisi na rais, usalama na rais, na ulinzi na rais, na chama tawala dhidi ya wale wote wanaotaka kitu kipya, wanaotaka mabadiliko. Wanasema hakuna mabadiliko, chama tawala ni kile kile na rais ni yule yule. Lini sasa? Ndio hapa nasema kwamba Wananchi walio wengi wanataka mabadiliko, wanaachwa solemba, wanaachwa ukiwa, hawana mtu wa kuwatetea. Tusimlaumu rais. Hakuna hata mimi nisingependa nikiwa rais niende kwenye uchaguzi nishindwe. No. Ila constitution, katiba ndiyo ambayo itasimama ihakikishe kwamba pale ambapo watu wamechoka na mimi, wanibadilishe. Na hebu sikilizeni wapendwa, kuchokwa sio lazima uwe kiongozi mbaya. Hapana. Sometimes people just need change for the sake of it. Allow them. Allow them. Kuliko kuwang'ang'aniza wananchi hapo hapo, hapo lazima huyo, hapo hapo chama hicho tu, lazima hicho tu, hicho tu, lazima hicho, rais huyo huyo. What is this? Where are we going? There's no flexibility. There is no pleasure. There's no happiness in this country. Sema kuja ni maumivu. Look at that. Why should we allow this? Why should we entertain it? Why? Sasa kuna pointi tano ambazo nataka niziseme haraka haraka ambazo Mungu amenipa. La kwanza, Mungu anasema kwa mujibu wa katiba yetu mbovu, wakuu wa vyombo vyote vikuu nchini huteuliwa na rais mithili ya hongo au rushwa ya madaraka. Hiyo it's no. There is, yani hapa hakuna kupinda, ndio ukweli ulivyo. Anaendelea Mungu kusema hivyo. Kwa hiyo katika chaguzi zenu vyombo vyote hivyo hulazimika kusimama kwa ajili ya ushindi wa rais wao, hata kama ni kinyume cha matakwa ya walio wengi. Na ukiangalia, there's every good reason for that. There's every good reason for that. Mimi nimechaguliwa ndio mkuu wa majeshi, mimi nimechaguliwa ndio mkuu wa polisi, mimi nimechaguliwa ndio mkuu wa usalama, na aliyochagua nani? Rais. Rais yuko huko na hataki kushindwa. Kwa hiyo akisema hebu njoo nisaidie bwana, nitakataa. Takuwa mwehu, kibwengo mkubwa sana. Sasa katiba mbovu. Kwa hiyo kulaumu sio rais wala sio hawa vyombo hivi. Mahakama inakwenda inatangaza, jaji mkuu anakwenda kutangaza matokeo ambayo sio. It's strange sana. Tangaza tu. Ukishatangaza basi. Na ukishatangaza kuna mtu kusema he he he. He, chukueni bunduki. Ndio kusema he. Sasa sikiliza nchi ilivyo. Pointi ya pili. Mungu anasema kwa jinsi hii, wakati wa chaguzi zenu sio jambo geni wala gumu kwa vyombo hivyo vikuu kuwaacha wananchi walio wengi ukiwa na kulazimika kuambatana na rais wao ambaye wananchi wengi hawamtaki. Lazima waambatane naye, hata kama wananchi hawamtaki, wanaambatana naye mpaka pite. Na ndio vyombo ambavyo vinapaswa kusimamia kama vyombo vya kama vyama vya siasa, na vyama vya siasa vyote ni mali ya nchi. CCM ni mali ya Watanzania, Chadema ni mali ya Watanzania. Naomba nivitaje tu hivi hivi, vingine tumepoteza muda. CCM ni mali ya Watanzania, eh? Chadema ni mali ya Watanzania. Vyote ni vyama vyetu. Tunapokwenda kwenye uchaguzi sasa, kila mmoja aweze sera zake, na mwenye kushindwa ashindwe kwa haki, na mwenye kushinda ashinde kwa haki. Sio mapolisi kwenda kusimama na chama kimoja na mabunduki. Jamani, tunakwenda wapi? Wanasimama chama kimoja bunduki, wengine. Ndivyo ilivyo leo. Mimi ni shahidi, mimi ni shahidi. Usimwite mtu mwingine, mimi ni shahidi. Mimi ni shahidi, mimi.
Ni Mungu anasema, lakini hakika katika taratibu hizi mimi ni shahidi. Yamkini Mungu anipeleka niwe shahidi ili leo anitumie nizungumze haya. Mimi mwenyewe namuuliza Mungu, hivi ndio maana unipeleka nishuhudie kwa macho yangu na kwa masikio yangu? Mungu akasema, nasikia na nishuhudie kabisa kwamba ndio. Ili siku inapofika nikutumia hivi, ueleze nchi pone. Vinginevyo nchi imekwisha. Finished. Finished. Ambacho kinatumaliza ni nini? Anasema tumegawanywa na katiba mbovu. Watanzania tumegawanywa na katiba mbovu. Ya pili, Watanzania ambacho kitu ambacho kimetupa katika viambaza tofauti. Badala kwa kimoja ni katiba mbovu kwa mujibu wa Efeso 2 mstari wa 14. Na kwamba katiba mbovu imesababisha Watanzania walio wengi kubakia wakiwa. Vyombo viko nao. Vyombo viko nao. Hii ni wazi. Anayebisha ni shabiki bure. Huu ndio kweli. Naposema shabiki, shabiki wa uongo. Kuna watu ambao wanashabikia uongo. That's what I mean. Mimi sio shabiki wa uongo, mimi shabiki wa kweli. Basi. Mimi sio shabiki wa amani amani. No. Mimi ni shabiki wa haki. That's all. That's all. Mimi shabiki wa haki, sio shabiki wa amani. No, no, no. My Jesus says hakuleta amani duniani, alileta upanga. I have been saying this repeatedly. Kwa mimi sijatekwa kabisa na neno amani. Halina uzito wote. Haki uacha kabisa. Haki kabisa. Haki acha kabisa. Paka katiba yetu inasema rushwa ni adui wa haki. Haijasema ni adui wa amani. Wapendwa, haya mambo tuangalia. Tuangalie haya. We have to change. Mungu anataka tuwe salama wa Tanzania, tuishi vizuri, tupendane, tuwe wamoja, tuwe nchi moja. Hivi ambaza hivi vinavyotenga tenga hivi, Hivi vinavyotenga hivi kwa mujibu wa Efeso 2:14, viambaza vinavyotutenga hivi ambavyo ni katiba mbovu, tuviondoe vikataba vibovu hivi, Hivyo vinavyotufunga, tunafungwa kwa mujibu wa Mathayo 7:7, hivi vikatiba vibovu vinavyotufunga tuviondoe. Wapendwa, what are you doing? Come on. Mungu anaendelea kusema point ya tatu. Point ya tatu. Mungu anasema uchaguzi unapokuwa si halali na ushindi kuporwa na rais aliye madarakani, wananchi wengi waliokuwa upande wa upinzani kwa hapa Tanzania hutafutwa na polisi na usalama ili wakamatwe na kunyamazishwa kwa kufungwa jela. Kwa kufungwa jela, sikilizeni. Yaani hawa wapinzani hukamatwa, kupigwa na kutupwa jela ili ati wakome kusimama na wapinzani wa rais kisiasa katika vipindi vya chaguzi zao. Kwenye uchaguzi mwingine hakuna kuwa huko kwa wapinzani huko. Mwe CCM. Naona mko wapi? Uchaguzi umepita hapo. Sasa wanaanza kuwafuata, kuogopa kwamba hawa tusipowakamata wataanza kudai kwamba hapana, tumedhulumiwa uchaguzi huu. Why? Why? We have become so uncivilized. Katiba mbovu. Tusimlaumu mtu yeyote. Na mtu yote ambaye anagomea kubadilisha katiba mbovu, huyu tumwangalie kwa makini. It's dangerous. Dangerous. Bye. Hatumlaumu mtu yeyote. Katiba mbovu ndio imesababisha. Hatumlaumu mtu yeyote. Kwa sababu ndio katiba ilimaanisha iwe hivi sasa. Kama tulikuwa hatujui, katiba ilimaanisha iwe hivi.
Sikiliza, katika swala hili la wapinzani kusongwa na kukimbizwa, kufukuzwa, wakamate hawa wasije ka protesta, wasije kaanza maandamano, kamata polisi, usalama, wapendwa, vyombo vikuu kama hivi mnaogeuka wananchi, mnaacha ukiwa, wananchi wanashindwa mahali pa kupumzika kwa sababu tu walikuwa upande wa upinzani, wanataka mabadiliko, imekuwa ndio kosa lao. Polisi na usalama, please, honestly, God says please change. Jiongezeni, jiongezeni katika vipindi vya uchaguzi, mjiongeze, msimame katika nafasi yenu ya kwamba vyama vya upinzani vipambane, sera atakayependwa na watu kwa sera zake, eh? Huyu basi ndio achaguliwe na walio wengi awe huyo, eh? Sasa sikiliza, sikiliza. Kwetu Songwe, kwetu mimi Songwe, wapinzani wengi hukimbizwa na kukimbilia Zambia na Malawi. Kwetu Songwe, baada ya uchaguzi, wale waliokuwa wanapiga kampeni kushabikia upande wa upinzani against chama tawala, baada ya uchaguzi ambao kama uchaguzi uliopita wanasema ulikuwa si uchaguzi, kwa uchafuzi. Sasa angalia jinsi ambavyo uonevu ulivyo. Hao walioonewa, kama kuporwa ndivyo ilivyo, walioporwa bado wanafuatwa hao, wakamatwe, kiwezekana uawe, wasipouawa watupwe jela, walanguishi jela. Kosa lao wameambatana na upande wa upinzani au wamechagua sera za vyama vya upinzani na wakasimama nao katika kupiga kampeni. Kosa, kosa. No, uonezi hawezi kufika kiasi hiki wapendwa. It has exceeded the limit. God is saying no. He never meant it to be so. Hata naposema kwamba sijui madaraka yote kutoka kwa Mungu. Sasa anasema Tanzania, you have defied the will of God. Stop it. You leaders. Bado kidogo watu tutaacha kulaumu hata CCM. CCM ni chama kinataka ushindi. Utakilaumu nini? Tutalaumu wale ambao wanakiwezesha kupora ushindi, ambavyo ni hivi vyombo vya usalama hivi. We have to be very frank. Kigugumizi mpaka lini? Tunahitaji kuchange. Ni vyombo vikubwa, oneni huruma watu wenu. Na mnajua watu wenu wana complain wako kwenye hali mbaya. You know it. You know it. Hii msukuma mtoto kuanza kufukuza watu kwa kulazimisha kupora matokeo, vitu kama hivi. Polisi na usalama, please. Mimi siwajui, lakini mimi nimejiintroduce. You may know me if you want. But God has sent me to say no to what you are doing. You are defying the purpose of God in this country. You are defying the purpose of God in this country. Mnawafanya wananchi wawe ukiwa, kwa sababu hamko na wananchi. You are with something there else. Hamjasimama kutetea haki. No. It's true. Na si mimi nisemaye. Now is God who is saying it. Be rest assured about it. Narudia kusema kwamba kwetu Songwe wapinzani wengi hukimbizwa na kukimbilia Zambia na Malawi, vinginevyo ni kuuawa au kutupwa jela. This is my personal experience. Kwa macho yangu na masikio yangu nasema ukweli huu nimeushuhudia kwa macho na masikio yangu. Kwa haya macho na haya masikio yangu haya na haya macho yangu nimeshuhudiwa mimi.
Sio jambo kwamba si mtu ananiambia no. Vividly and there and there. Naona hivi. Nikashangaa. Point hii. Mungu anasema ndio maana Mungu anasema katika kipindi cha chaguzi zenu nyingi sasa, Watanzania walio wengi huachwa ukiwa na vyombo vikuu nchini na kusimama hivyo vyombo vikuu na kusimama na rais kinyume hata na matakwa ya walio wengi. Lakini wote tunasema sababu iko wazi, wamepewa madaraka. Mimi rais nichague niwe mkuu wa polisi, niwe mkuu wa ulinzi. Jamani, nitakuwa mjinga gani? Rais aseme bwana, njoo kanisaidia bwana kazi kidogo hapo bwana, mimi sitaki kutoka madarakani, tufanye liwalo. Labda kutane na mtu ambaye ni mlokole kama mimi. I can never take that stupid side. Please, honestly, I share to you honestly, it is impossible, literally impossible, and it shall never happen. Nikasaidi na mtu kwa ajili ya kumfanikisha katika uovu wake. Never, never, never. Not a person, not a group. Sio chama, sio kitu gani. Never forget about it. Ninakumbuka nilikuwa kijiji fulani nikisindikiza masuala ya kampeni za uchaguzi kuombea. Nilikuwa nafuatilia ili kuombea. Tukafika kijiji fulani kinaitwa kijiji cha Chole, mpakani mwa jimbo la Momba na jimbo la Chunya. Watu wanaopiga kampeni wa vijana wakapanda katika madhabahu zao za kupiga kampeni. Mimi nikainama mbele za Mungu aliye juu. Mungu ananishuhudia wapendwa. Ombi moja katika maombi niliyoomba, nikaomba hivi. Nikasema, Mungu uliye juu, hebu nianze na viongozi wao ambao wanataka kuwa marais. Kwa sasa hivi nao waona ni Rais John Pombe Magufuli na Tundu Lissu, Tundu Antipas Lissu. Mungu, ninachokuomba utuchagulie mmoja ambao wewe Mungu unaona anatufaa. Naomba mnisikie wapendwa. Utuchagulie mmoja ambao unaona anafaa Baba. Hekutosha. Nikasema Mungu, mtazame Magufuli. Huyu mtu alianza vizuri sana tukampenda wote. Mtazame anavyofanya na maendeleo yake na kitu kama mingine sijui, ila namuinua mbele zako, ikupendezapo kwamba ni mapenzi yako e Bwana, namuombea apite huyu. Kabla sijai kwenda kumuombea, kuanza kumuombea Tundu Lissu, mnisikilize wapendwa, mimi nawashuhudieni, I'm a man of God. Kabla sijageukia kumuombea Tundu Lissu, Mungu akaniletea mapaja ya Tundu Lissu yamepigwa risasi, damu zinavuja cha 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 cha. Sauti ya Mungu wapendwa ikashuka niambia, ni kwa sababu ya kumwaga damu zisizo na hatia, sintampa muda tena wa miaka 5. Nikashangaa, nikainuka pale, nikaanza kuambia jamani, Mungu anasema Mungu hatampa Magufuli miaka 500. Ina maana kwamba kumbe mshindi ni Tundu Lissu. Kwa sababu sijageuka hata kumwombea Tundu Lissu. Hii ni kama inakuja automatically kwamba mshindi atakuwa Tundu Lissu. Kumbe mshindi atakuwa Tundu Lissu. Watu wakasema ndivyo hivyo. Akasema Mungu ndivyo alivyonionyesha. Anasema Magufuli hatapewa miaka mingine 5 kwa sababu amemwaga damu zisizo na hatia. Mimi nashuhudia nilichoonyeshwa na Mungu, nilichoambiwa na Mungu. Naeleza kweli. Mimi ni mcha Mungu. Ninaombea, nimefuata zile kampeni kuombea ziende vizuri. Nikiwa kijiji cha Chole mpaka wa Momba na Chunya. Ask about that village. Out there interceding seriously. God, Mungu ni uchaguzi. Tupe viongozi ambao ni wazuri. Mimi ni mwanadamu, sijui chochote, unajua Mungu. Tupe viongozi wazuri. Na mwinua Magufuli, mapaja Tundu Lissu yamepigwa risasi uncountable. Damu zina mapaja toka hapo mpaka hapo tu ya Tundu Lissu. Sijamgeukia kumwombea Tundu Lissu. Mungu akasema, sauti ikashuka sema, kwa sababu hii kamwaga damu sio na hatia, siwezi kumpa miaka mingine 5. Nakwambieni wapendwa, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na Mungu aliye juu, Yesu Kristo wangu, anayefunulia. Kama haya nitakuwa nasema uongo, aniadhibu mbele ya dunia nzima. Vinginevyo, e Yesu Kristo, nilinde, e Bwana, nilinde na tambara bovu la dunia hii. Narudia kusema kwamba ndio maana Mungu anasema katika kipindi cha chaguzi zetu nyingi sasa, Watanzania walio wengi huachwa ukiwa na vyombo vikuu nchini ambavyo vinapaswa kuwa nao au kuwa kwa ajili yao na kusimama na rais kinyume na matakwa ya walio wengi. Kwa kifupi, sasa Watanzania walio wengi ni wakiwa katika chaguzi nchini, ni wakiwa, they are one. Vyombo haviko pamoja nawe, na hivyo hatuvilaumu, vimeteuliwa hivi vyombo hivi vimeteuliwa na rais. Mahakama kiongozi wao ameteuliwa na rais, polisi kiongozi ameteuliwa na rais, usalama kiongozi ameteuliwa na rais, ulinzi kiongozi ameteuliwa na rais. Sasa wafanye nini? Wafanye nini? Hata ungekuwa wewe, hata ningekuwa mimi, sina la kufanya. Rais akasema let's go, nataka kunisaidia, simama hapa, I have to do it. Kwa hatumlaumu mtu wala rais, kwa sababu nasema kwamba hakuna rais anayependa kushindwa, wapendwa. Hata mimi ningekuwa rais singependa kushindwa. Kwa hiyo ningetafuta njia yoyote kama ipo ili nipite. Nasema lakini ninazungumza hivi kwamba if I were a normal person, I was not going to have done the difference. Anything different from that. Lakini kwa mfano nilivyo sasa, never. It can never happen. Never. Never. Siwezi kuambia mapolisi nitikizeni kashinde hata siku moja. Never. Na Mungu aliye juu ananisikia. Kama I'm telling lies ni hii hapa kwamba mimi naweza nikasema mapolisi usalama nimewachagueni, twendeni mkanisaidie ili nipate kushinda. Mimi Mungu kama anasema uongo anipunish mbele ya watu wote. And I'm telling you, I can't. It is never. I can never do it. Never. Why? I fear God. I have God in me. I can't tell lies. Siwezi kugrasp kile ambacho sio changu. Never. I would always be humble. Mungu atende. Ni wakati wangu niwe hapa, ndio ataniweka. Ni wakati wangu niwe hapa, hapana, sio wakati wako. Ondoka, nitaondoka. Na anatumia hata wananchi katika chaguzi. Kwamba bana, hebu pumzika, nataka mwingine. Wengine tu wamechoka. Wengine ni mchoko tu. Chama miaka 60 hicho hicho. Kwa nini mchoko usiwepo? Ndio maana hata wengine wanafikia kwamba they would even prefer just a change for the sake of change rather than seeing the same thing years and years. Tungali watoto wadogo mpaka leo nina mvizi. One and one party in power, in power, in power, in power. Naongezea kidogo. Yaani Watanzania walio wengi katika vipindi vya uchaguzi wa siku hizi, wa nyakati hizi, ni wapweke kwa upande mmoja wao, wananchi walio wengi ni wapweke upande mmoja, na vyombo vikuu chini ya rais kwa upande mwingine. Hao wako peke yao. Kwa vyombo vyote ambavyo ndivyo ambavyo sisi tunatoa makodi, tunavipa mishahara, tunasema ni walinzi wetu, watulinde. They get out from that party. They do something completely contrary to expectation of people. Mpaka tunasema acha usiseme, wapo watakuja kushika. Nyamaza, nyamaza, watakuja kushika. Chisanga cha kuzungumza, watakuja kushika. Watakuja. Nasema mimi sio mimi ninayezungumza. Ni Mungu. Amshike Mungu. Sio mimi. Na Mungu ameniambia you have to say what I tell you to say. And I'm telling you. And I'm telling you. Ndio maana I'm afraid kwamba the consequence ahead of us is bad kwa wale watu ambao wamesimama katika uongo na dhuluma.
The consequence against those people is there. God is angry. This country has exceeded the limit of tolerance of God. And I'm telling you, and I'm telling you, evil. Mwapole watu uchaguzi. Mwanze kuwafukuza tena, kutafuta kuwaua na kuwafunga ndani. Bure bure. Yeah? Wanakimbilia Zambia na Malawi. Then you rejoice, una ndio hivi. Amani sasa, amani, amani ya mitoto, amani, amani. Shame, shame, shame. Stop it, please. Point ya mwisho ya tano. Ndugu, point ya mwisho ya tano ni ya upendo wa Mungu mkubwa kwa Tanzania wote. Mungu anasema viongozi wa nchi hii sasa wafikie mwisho katika tabia hii ya kikatili sana kwa watu wao, kwa uchu wa madaraka ya walio wahonga madaraka. Narudia, Mungu anasema viongozi wa nchi hii wafikie mwisho katika tabia hii ya kikatili sana kwa watu wao, kwa uchu wa madaraka ya milele ya wale ambao wameshika hatamu na hawataki kuachia. Na katiba mbovu inawapa mamlaka kuteua vyombo vikuu viwaandamie ili waendelee kupora na kubakia madarakani hata kama watu hawataki. Hii ndio point ya mwisho. Wapendwa, I understand so well and so much what God means in so saying. Mimi mwenyewe nimejibeba kwa moyo wa kusema, Mungu, kwa nini umenipa kazi nzito namna hii? Akasema, I've seen you that you qualify to do that. Mungu aniambia, you qualify to do that. I'm tasking you that you do that. Mungu akaniambia, nahitaji mtu mmoja niponye nchi. Mmoja tu. Anisikie, niponye nchi. Sema, simama katika zamu yako. That's why I'm standing. And I'm telling you. Wapendwa, nasema sio mimi nayoyasema. Siwezi kuyasema haya mimi. It is not possible. It is not possible. And it is not possible. Completely. God. Narudia. Anasema siku ya tatu hujala hujanywa, usithubutu kutamka kitu chochote. Ni zaidi hapo. Na leo ni siku ya 4 ya Jumamosi, usiku wa kuamkia siku ya 5 Jumapili kesho. Sijala, sijanywa tone la maji, tonge la ugali. Na ndio ninanena haya. This is exactly what we call serving God in the spirit. Serving God in the spirit. Nawapenda sana Watanzania wote. Nawapenda viongozi wote wa vyombo vyote vya serikali. Nawapenda sana. Na in a way, kama vile kwa upande fulani naonea huruma, kwa sababu naamini kwamba si ajabu hata wao hawapendi wanachokifanya, ila wanalazimika wakifanya. And I'm telling you, and I'm telling you, ninaamini kwamba hata ukimchukua rais wetu hapendi kufanya, ila anapoona mambo yanamwendea vibaya analazimika, jamani, njoni, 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 jamani, hali inaniendea vibaya jamani, njoni, njoni, njoni mnisaidie, tufanye hivi, tufanye hivi, tupange hivi, tupange hivi, hivi na hivi. Wanapanga hapa, hivi, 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 hivi. Simlaumu, lakini katiba mbovu ambaye imeruhusu afanye hivi na akapite na akatangazwa, simlaumu mtangazaji. Na leo mkatiba ambayo imesema yule atakayetangaza matokeo ya uchaguzi awe imechaguliwa na rais ambaye anapigania, anataka naye kutawala. What is this? Haki itapatikana wapi wapendwa? Mbona able to open our minds? It is so black and white tu kwamba it can never work that way. It can't work that way. Mimi rais naona niendea vibaya. Nikitazama kuna watu ambao ni wachagua, bwana, hebu njoo nisaidie bwana. Nataka hebu njoo hapa bwana, hebu tufanye hivi bwana wewe. Mimi naona aibu. Sio kwamba sitaki kushindwa, ila naona aibu kushindwa mimi jamani, naona aibu. That's very true. Lakini katiba isimame pale, isiruhusu mambo yaende kama inavyokwenda. Mwenye kushindwa ashindwe kwa haki na kweli, na mwenye kushinda ashinde kwa haki na kweli.
Mwenye kushindwa ashindwe kwa haki na kweli. That's all. Ndicho ninachokizungumza ni hiki tu basi. We hatumlaumu mtu, tunasema tubadilishe katiba na uchaguzi ujao. Jamani, tusitegemee hili katiba libovubovu la ajabu ajabu hili, tusitegemee, tutafika pabaya. Hey. Angalau basi tuwe na chombo kitakachosimamia uchaguzi basi kwa haki, hata kama katiba labda itachelewa chelewa. Ambavyo nasikia unabii unaniambia kwamba mwaka 26 ndio katiba mpya, mwaka 26 kwamba ndio katiba mpya, lakini chombo cha kusimamia haki, uchaguzi wa kweli na haki kiteuliwe, sio kitokane na rais tena. No, no. Na CCM jamani, chama kikubwa tunachotegemea sana. You have been there for years and years. Tafadhali mimi naombeni jamani, naombeni jamani, mbona naona kama mnakoelekea siko kweli kabisa. Viongozi waadilifu hamna. Mmekuwa na system gani kwamba we have the president there and we have the vice president and the prime minister. All of a sudden somebody from nowhere and afterwards all over and above the president, the vice president and the prime minister, somebody, and you allow that system. No, that's wrong. Change it. What tumeshtuka. It's dangerous. It's dangerous for you first and for the rest of us too. It's dangerous. Mamlaka kuzidi ya rais mtu. No. Please. Sisi, do something. Mungu abariki sana. Jamani, naishia hapa. Mimi naitwa Professor Victor Thaddeus Chisanga, I'm the Archbishop. Namshukuru Mungu sana ambaye imempendeza nitumie nizungumze ninavyozungumza. Ni Mungu ametask nizungumze hivi. Basi sio jambo jepesi kivile. Please. And I'm telling you, it's not something as easy as what somebody may think. It's very, very cumbersome. Mimi mwenyewe nashangaa. God, kwa nini unanituma kuzungumza vitu vingi? Wanasema go and say it. Amina. Next time.